Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na unaona hapa huyo kiongozi wa Wasafi Media anaenda pale kuzungumza chochote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge, wakuu wa wilaya zote mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wabunge, taasisi mbalimbali za kiserikali na sekta binafsi, vyombo vya usalama, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima ya wote kwa pamoja leo kujumuika hapa na kwa pamoja kujumuika na masuperwoman hawa kusherehekea ama kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini kipekee kushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu tunajua majukumu uliokuwa nao ni mengi. Kama alivyosema mkuu wangu wa mkoa, kuna mikoa mingi na sehemu nyingi ambazo wangependa kujumuika na wewe siku ya leo, lakini sisi wana Dar es Salaam tumepata bahati hii, tunakushukuru sana sana sana, na naamini pia wanawake wote walikuwa wamebahatika kuwepo humu ndani wanakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao wamehudhuria pasipo kuwasahau waliokuwepo ndani na waliokuwa nje majumbani wanaotazama sasa hivi. Nawashukuru pia CRDB, ASAS na wengine wengi waliofanikisha shughuli hii. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali nzima ya awamu ya tano kwa namna inavyozidi kuwa mfano bora kwa kuwainua na kuwawezesha wanawake nchini kufikia ndoto mbalimbali. Hili limedhihirishwa wazi na vielelezo kadhaa, baadhi yake ikiwemo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi kuwa na makamu wa kwanza wa rais mwanamke ambaye ni wewe mama yetu, Mama Samia Suluhu. Aidha, kielelezo kingine ni namna serikali inavyowajali wanawake ambao hawajafikiwa na fursa ya kiuchumi kwa kutenga 10% ya mapato kwa kila halmashauri ya nchi kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujasiriamali kwa wanamama dada zetu hawa kila kona ya nchi. Hakika hili ni jambo la kupongezwa sana. Kama haitoshi, tuwapongeze tena serikali kwa kuendelea kujenga misingi ya uongozi kwa wanawake kwa kutenga viti maalum katika nafasi ya ubunge, ya udiwani, kwenye jimbo na kata ya uchaguzi wa nchi, na hii imewezesha wanawake wengi kuingia katika vyombo vya maamuzi na kudhihirisha kauli mbiu ya sasa ya wanawake katika uongozi, chachu katika kufikia dunia yenye usawa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutambua thamani na nguvu ya uwezo wa wanawake katika jamii, taifa, sisi kama Wasafi Media tumeamua kushiriki maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa kuja na kampeni ya Superwoman, kampeni ambayo imekuwa chachu kwa kuwawezesha na kusaidia kuibua maelfu ya wanawake wa mfano katika jamii, ambao kupitia platform hii na jitihada zao wameweza sio tu kufikia ndoto zao bali hata kuwasaidia wengine kufikia ndoto zao na kwa pamoja kuendelea kujenga jamii bora yenye kujali haki na usawa na maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa wanawake wote watambue kuwa wana nguvu na watambue pia nguvu ya mwanamke katika jamii ni kubwa sana. Na mimi hapa ni mfano wa mwanamke jasiri ambaye licha kuwa alitoka katika hali duni, lakini alipambana usiku na mchana kuhakikisha ananilea mpaka kufika hapa na kuwa mfano bora sio tu ndani hadi nje ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wasafi Media imekuwa mdau mkubwa katika kuhakikisha wanawake nchini wanatumia fursa zinazowazunguka katika kujiletea maendeleo. Hoja hii inadhihirishwa na vielelezo kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuwepo na kila kipindi kuwepo na wanawake Lakini pia kuwa na kipindi maalum kinachoitwa Women's Matter ambacho kinazungumzia fursa, kinakutanisha wanawake na kuzungumza namna mbalimbali ya mwanamke anaweza vipi kupata maendeleo. Aidha, katika mfumo wetu wa ajira tumejitahidi sana pia kutoa fursa ya ajira kwa idadi kubwa ya wanawake, tena kwenye fani adimu ambazo mara nyingine zimeonekana labda ni za wanaume peke yake ndio wanaweza kufanya. Wasafi Media tuna ma DJs wa kike, tuna TX wa kike pale, tuna cameramans wa kike, tuna mpaka madereva ambao pia ni wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuahidi tu kwamba taasisi ya Wasafi itaendelea kushirikiana na serikali katika kuenzi na kuthamini utu, nguvu na uwezo na thamani ya mwanamke katika jamii kwa kuwapatia wanawake wote fursa inayostahili ili kuhakikisha wanawake wote nchini wanafikia ndoto zao kimaisha. Kwa hayo nakushukuru sana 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 kwa kutenga muda wako na kujumuika na wote hapa, lakini pia kikubwa nishukuru sana kwa sisi Wasafi Media kupata bahati katika kuadhimisha siku hii maalum ya wanawake duniani. Asanteni sana, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge, wakuu wa wilaya zote mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wabunge, taasisi mbalimbali za kiserikali na sekta binafsi, vyombo vya usalama, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima ya wote kwa pamoja leo kujumuika hapa na kwa pamoja kujumuika na masuperwoman hawa kusherehekea ama kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini kipekee kushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu tunajua majukumu uliokuwa nao ni mengi. Kama alivyosema mkuu wangu wa mkoa, kuna mikoa mingi na sehemu nyingi ambazo wangependa kujumuika na wewe siku ya leo, lakini sisi wana Dar es Salaam tumepata bahati hii, tunakushukuru sana sana sana, na naamini pia wanawake wote walikuwa wamebahatika kuwepo humu ndani wanakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao wamehudhuria pasipo kuwasahau waliokuwepo ndani na waliokuwa nje majumbani wanaotazama sasa hivi. Nawashukuru pia CRDB, ASAS na wengine wengi waliofanikisha shughuli hii. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali nzima ya awamu ya tano kwa namna inavyozidi kuwa mfano bora kwa kuwainua na kuwawezesha wanawake nchini kufikia ndoto mbalimbali. Hili limedhihirishwa wazi na vielelezo kadhaa, baadhi yake ikiwemo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi kuwa na makamu wa kwanza wa rais mwanamke ambaye ni wewe mama yetu, Mama Samia Suluhu. Aidha, kielelezo kingine ni namna serikali inavyowajali wanawake ambao hawajafikiwa na fursa kiuchumi kwa kutenga 10% ya mapato kwa kila halmashauri ya nchi kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujasiriamali kwa wanamama dada zetu hawa kila kona ya nchi. Hakika hili ni jambo la kupongezwa sana. Kama haitoshi, tuwapongeze tena serikali kwa kuendelea kujenga misingi ya uongozi kwa wanawake kwa kutenga viti maalum katika nafasi ya ubunge, ya udiwani, kwenye jimbo na kata ya uchaguzi wa nchi, na hii imewezesha wanawake wengi kuingia katika vyombo vya maamuzi na kudhihirisha kauli mbiu ya sasa ya wanawake katika uongozi, chachu katika kufikia dunia yenye usawa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutambua thamani na nguvu ya uwezo wa wanawake katika jamii, taifa, sisi kama Wasafi Media tumeamua kushiriki maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa kuja na kampeni ya Superwoman, kampeni ambayo imekuwa chachu kwa kuwawezesha na kusaidia kuibua maelfu ya wanawake wa mfano katika jamii, ambao kupitia platform hii na jitihada zao wameweza sio tu kufikia ndoto zao, bali hata kuwasaidia wengine kufikia ndoto zao na kuwa Na kwa pamoja kuendelea kujenga jamii bora yenye kujali haki na usawa na maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningependa wanawake wote watambue kuwa wana nguvu na watambue pia nguvu ya mwanamke katika jamii ni kubwa sana. Na mimi hapa ni mfano wa mwanamke jasiri ambaye licha kuwa alitoka katika hali duni, lakini alipambana usiku na mchana kuhakikisha ananilea mpaka kufika hapa na kuwa mfano bora sio tu ndani hadi nje ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wasafi Media imekuwa mdau mkubwa katika kuhakikisha wanawake nchini wanatumia fursa zinazowazunguka katika kujiletea maendeleo. Hoja hii inadhihirishwa na vielelezo kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuwepo na kila kipindi kuwepo na wanawake, lakini pia kuwa na kipindi maalum kinachoitwa Women's Matter ambacho kinazungumzia fursa, kinakutanisha wanawake na kuzungumza namna mbalimbali ya mwanamke anaweza vipi kupata maendeleo. Aidha, katika mfumo wetu wa ajira tumejitahidi sana pia kutoa fursa ya ajira kwa idadi kubwa ya wanawake, tena kwenye fani adimu ambazo mara nyingine zimeonekana labda ni za wanaume peke yake ndio wanaweza kufanya. Wasafi Media tuna ma DJs wa kike, tuna TX wa kike pale, tuna cameramans wa kike, tuna mpaka madereva ambao pia ni wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuahidi tu kwamba taasisi ya Wasafi itaendelea kushirikiana na serikali katika kuenzi na kuthamini utu, nguvu na uwezo na thamani ya mwanamke katika jamii kwa kuwapatia wanawake wote fursa inayostahili ili kuhakikisha wanawake wote nchini wanafikia ndoto zao kimaisha. Kwa hayo nakushukuru sana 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 kwa kutenga muda wako na kujumuika na wote hapa, lakini pia kikubwa nishukuru sana kwa sisi Wasafi Media kupata bahati katika kuadhimisha siku hii maalum ya wanawake duniani. Asanteni sana, nashukuru sana.